Wa kuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Kwa sasa naye gwiji nguli katika masuala ya tiba sahihi, tiba za kisunna, tiba za kisheria, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salim Mardhia. Nimpe fursa kusalimie. Karibu Sheikh.
Uhayikum bitahiyati lislam, uhayikum bitahiyati lislam, tahiyatu lmubaraka warahma dakhal wa hiya salam.
Tayyib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, naona una nishati ya hali ya juu, umekuwa umechangamka sana na munawwar. Vipi kuhusiana na hili alhabib?
Nimependa kipindi mliokuwa mnadadavua hapa, ukiwa Shekhe wa Tamaman na Shekhe Abrahman, au sisi kwenye kituo cha Ruqya umo tunapenda kumwita Abrahman Kisomo kwa sababu ni mtu wa visomo sana, yani Qur'ani pale mashallah imelala na ni msomaji wa ruqya mzuri.
Aiwa. La wala. Ahlan wa sahlan. Naam, naam. Tayyib, naam. Naam, naam, naam. Tayyib.
Sasa alikuwa anadadavua kuhusu subhanalladhi asra biabdihi laila min almasjid alharam ila almasjid alaqsa,
Naam, naam. Tayyib. Naam.
ametakasika yule ambaye amemtoa mja wake usiku.
Tayyib.
Ile asra ni safari na laila ni usiku, yani asra usiku, laila usiku.
Naam.
Sasa kwa nini usiku usiku? Watu wa balagha na mantiki na Qur'ani hawa wanatufahamisha kila siku.
Ala.
Kuna mada pana sana katika aya hii na safari na mazingatio makubwa.
Aya, inatamani kidogo ugusie kidogo alhabib. Naam.
Unajua Makuraishi, Mtume alivyorudi walimwambia muongo, ujenda popote, ushachanganyikiwa, ushakuwa mgonjwa, ushakuwa majnun, mwandazimu.
Naam. Tayyib. Naam. Tayyib.
Wengine wakadiriki kusema Muhammad, hamujui nyinyi kama huyu ni mgonjwa toka zamani.
Naam.
Unampa amana, amana yako unaikuta vile vile kama ulivyompa.
Masha Allah.
Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimpa kitu chochote, hii ni amana, nihifadhie.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hata ukienda baada ya miaka mingapi, kama umelifunga bomu katikati, basi litakuripukia mwenyewe, maana utaikuta vile ulivyompa ndivyo atakavyokukabidhi.
Naam. Tayyib.
Sasa wakasema huyu majnuni hachukui hata kidogo.
Naam.
Umenifahamu eh?
Tayyib.
Lakini Mwenyezi Mungu akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam television. Hapa ndo wazungu wakatengeneza hii TV tunayoangalia sasa, ni kwa sababu ya hapa.
Tayyib. Hapa.
Umeona, kumuonyesha safari yote na nini kipo, walitaka kujua kilichopo, Mtume akawafafanulia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Abu Bakar akasema nimemwamini kweli.
Tayyib.
Yani moja kwa moja kasadikisha hata kabla ya kusimuliwa.
Naam.
Alivyoambiwa tu na Mtume kwamba nimekwenda safari ya Isra na Mi'raj, na Abu Bakar akaitwa Abu Bakar Siddiqi. Hii Siddiqi imekuja kwa sababu alimuamini Mtume Muhammad.
Tayyib. Sallallahu alaihi wasallam.
Si mada yetu hii, ilikuwa ni mada yenu inshallah. Mimi nimejaribu tu kidogo kuipitia pitia.
Alhabibu, mimi ukiniteka maana umewateka na watazamaji, umetuchota kwa muda. Watu walikuwa wanatamani uendelee. Naam, huyu ni Sheikh Salim Mardhia, kama unavyoona kaigusia nukta tu hiyo, utasema tayari ndio mada anayetiririsha, lakini sio mada yenyewe. Mtazamaji, nikujuvye tu ni kwamba tuko kwa udhamini mkubwa wa Big Dealers Electronics ambao wapo kituo cha polisi pale nyuma kituo cha polisi Malindi, wanahusika na kuuza electronics za aina mbalimbali na ndiyo habari ya mjini. Subscribe mtazamaji mpendwa, like, share na comment. Baada ya hayo ni kwamba tukuhudhurishie sasa maudhui tuliyokuandalia kwa leo ni uzushi. Sheikh, nikitazama msahafu napata nywele ni tiba. Vipi kuhusiana na uzushi huu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi min sharri shaitan wa sharri subyan wa sharri ifriti minal jinni wa an yahdhurun.
Tayyib.
Azza jaruhu wa jalla thanauhu wa taqaddasat asma'uhu wa la ilaha ghairuhu.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sana tuyaepuke mambo ya kumshirikisha,
Naam, naam. Tayyib.
na sheitani hakubali kuwaona watu wanafanya ibada bila kutengeneza na shirki ndani yake.
Tayyib. Naam.
Na ndio maana katika hali hiyo kuna baadhi ya mashaitani pia hufika wakati wakawatandika watu mikwaju kama hawasali, ili mtu awe anasali sasa kwa wakati wake.
Naam. Tayyib.
Halafu mtu mwingine akaweza kuwasifu wale majini, na majini wakubwa sana, wacha Mungu, mashehe, kama sijaswali nachezea mikwaju.
Naam. Tayyib. Naam.
Sasa utaacha wewe, hutoacha sala, kila siku utasali kwa sababu ya kuogopa bakora za jini.
Tayyib. Naam.
Tayari ashakuingiza kwenye shirki katika jambo la haki.
Naam.
Manake shirki inaweza ikatoka ndani ya jambo la haki.
Tayyib.
Unafahamu? Qur'ani ni haki.
Tayyib.
Watu sasa hivi wanaifanyia shirki hiyo Qur'ani iliyokuwa ni haki.
Naam.
We huendi kwa waganga wengine, anafungua kitabu Allahi, Na kisha kufungua pale anakitizama, alafu anakutizama na wewe usoni, alafu anakuambia do, ushaumia.
Subhanallah.
Na baada ya siku tatu wewe ulikuwa uzikwe, lakini madhali ushakuja kwangu, basi mambo yatakuwa sawa.
Tayib. Naam.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun, msiba mkubwa.
Huu ni msiba, kwa sababu ni kwamba sasa unaishuhudisha Qur'ani katika shirki yako.
Naam.
Unafahamu eh?
Tayib.
Kuna baadhi ya waganga wengi wa kishirikina wanatumia Qur'an, yani wanatumia Qur'ani kumdanganya yule anayeumwa kwamba sisi tuko katika haki.
Naam. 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 Tayib.
Umeelewa eh? Matokeo yake yale yaliyokuwemo ndani sasa unajua kabisa huu ni ushirikina wa hali ya juu.
Naam.
Sasa Qur'ani ni kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, na Qur'an wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa.
Tayib. Naam. Tayib.
Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ni ponyo. Qur'ani yenyewe ni tiba, sio nywele.
Naam.
Ile Qur'ani ni tiba, sio nywele, sio herizi iliyotiwa ndani ya Qur'ani, sio kitambaa chekundu kilichotiwa ndani ya Qur'ani, wala sio damu ya kuku iliyomwagwa ndani ya Qur'ani alafu kaambiwa kunywa damu hii wewe utapata neema na manufaa kwa sababu damu hii inatoka ndani ya Qur'ani.
Tayib. Ni tiba. Tayib. Naam. Naam.
Huo utakuwa ni ushirikina. Damu hiyo inaweza ikawa ni bomu likakuangamiza.
Allahu akbar.
Kuna watoto Oman wawili, nimeipata leo clip moja ambapo watoto wale mama yao hawa wanawake, na wanawake wengi ndo mara moja kurubuniwa akili zao na kuingizwa katika ushirikina.
Naam. Naam. Tayib alhamd.
Mama baada ya kusikia kwamba ukifungua msahafu utakuta nywele za mtume ndani, hizo nywele ni dawa, kwa mujibu wa aliyetoa taarifa hizo kaoteshwa.
Subhanallah.
Umeelewa vizuri eh?
Naam, naam.
Anatoa mtu taarifa kaoteshwa bila uthibitisho wowote ule.
Tayib.
Umeelewa eh? Lakini kuna baadhi ya vitu hata ukiambiwa na we jiambie.
Naam.
Ushaambiwa mtu kaota kwamba kamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayib. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hatukatai, man raani fil manami faqad raani haqqa, atakayemuota mtume, mtume anasema mwenye kuniona mimi usingizini kwake ameniona mimi kwa haki, ameniona mimi kwa yakini, na kwa hakika amemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Tayib. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Lakini inategemea sasa, je, huyu mtu anayesema kamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuota kweli?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na kama kamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mtume amwambie jambo ambalo halijathibiti kwenye Qur'an?
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku zote ndoto ukimwota mtume hawezi kukwambia kitu ambacho kiko tofauti na Qur'an.
Naam. Naam.
Hakuna aya wala hadithi kwamba ndani ya Qur'an kitatoka kitu kitakuwa ni shifaa na dawa.
Naam.
Umeelewa vizuri eh?
Tayib.
Sasa leo anatoka mtu anasema kaota ndoto, kamjia Mtume Muhammadi, halafu kamwambia fungua Qur'an, kuna nywele yangu imo ndani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile nywele ile mtakapotia maji mkanywa, ndiyo tiba dhidi ya CORONA, maradhi yalokuwepo. Huu ni uzushi na huu ni uongo.
Naam. Tayib.
Na sasa hivi watu wengi wanatengeneza mambo mengi ya uongo uongo kutaka kuwafanya watu, kuwaweka tension katika masuala mbalimbali.
Naam.
Kuna mwingine anasema ugonjwa huu umetengenezwa Marekani, mara umetengenezwa China, mara ni virusi ambavyo si virusi ambavyo vya kawaida, ni virusi vya kutengeneza. Yote ni mambo ya uzushi na uongo.
Tayib, tayib.
Haya maradhi Mwenyezi Mungu ametupa mtihani, na ndio maana yameenea dunia nzima.
Naam, naam.
Hivi Wamarekani watengeneze maradhi alafu ya waathiri wao?
Subhanallah, hapana.
Hamjawaona wangapi leo wameathirika?
Kweli.
Hamtizami vyombo vya habari au hamviamini? Kama hamviamini, ulizeni ndugu zenu dunia nzima.
Naam. Naam kabisa.
Roma ndio penye Ukristo wenyewe hasa Italy, manake pale ndio kwenye Roman Catholic.
Italy hiyo. Naam.
Umeelewa? Vipi leo ikubalike Roma nzima watu hawatoki, wamekaa ndani kama wafungwa, wamekaa ndani kama watumwa, wamerudi maisha ya zamani, wakati pale ndo pana kila kitu.
Kabisa. Naam.
Huo Ukristo dunia yote iko pale.
Naam.
Sasa hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu maradhi haya Mungu ameyaleta kama ni mtihani kwa dunia nzima, na tunaambiwa kwamba Afrika hayajaathiri sana.
Naam. Tayib. Naam.
Umeelewa vizuri eh? Na wataalam, manake fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui.
Tayib, tayib. Naam.
Wataalamu washatuambia kwamba maradhi yale kwenye joto kidogo hayakai, na Afrika alhamdulillah, Mungu ametujalia hali ya hewa nzuri ya joto si la kuumiza, baridi ya hapa si ya kuumiza, walillahi alhamdu.
Naam. Kabisa kabisa.
Mungu ailinde si Afrika tu, ailinde Asia, awalinde ndugu zetu wa Arabuni, awalinde ndugu zetu wa Marekani na dunia nzima.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Umeona eh?
Naam, naam.
Lakini maradhi haya hayatibiwi kwa nywele inayoitwa nywele ya Mtume. Ule ni uongo na ni uzushi, kwa sababu msahafu wowote mpya ukifungua huwezi kukuta nywele.
Naam, tayib Sheikh. Naam.
Mimi nishafungua misahafu 560 sijakuta nywele hata moja wala ndevu.
Naam.
Tayib.
Misahafu yote inayosomewa utakuta nywele. Ni kwa sababu mtu unaposoma Qur'an unaweza saa nyingine ukajikuna kidevu namna hii zikaanguka ndevu mule ndani, au saa nyingine unaweza ukajikuna kichwa chako, lazima zinachomoka.
Kabisa. Naam.
Unajua hizi ndevu, sharubu, kope, nywele zina kawaida ya kudondoka dondoka popote pale, na ukiwa kazi kusomea Qur'an, mashallah, unasoma Qur'an zitaanguka tu mule.
Kabisa.
Na ndio maana wale watoto wawili kule katika nchi ya Omani ambao mama yao aliona hili jambo, akachukua nywele akazikusanya kwenye msahafu, akazitia katika maji, akawapa wakanywa wanawe, eti kuwalinda na maradhi ya corona.
Naam, naam. Tayib. Subhanallah. Na corona, la haula wala haula.
Subhanallah, subhanallah. Matokeo yake yametokea nini?
Naam.
Watoto wale wamelazwa hospitali taabani, mwingine yuko ICU, wanapimwa, wanaambiwa wameingia poison katika usiku wao, wamekunywa kitu kina sumu, ndiyo iliyowaathiri.
Subhanallah. Allahu akbar. Naam.
Mmoja yuko ICU, sumu ile kupimwa na kutizama nini kitu walifanya mwisho, ikaonekana walikunywa maji ya nywele.
Subhanallah.
Kumbe wale watoto wanatumia dawa ile ya chawa, madawa yale ambayo yanakuwa yana sumu ya kuua wadudu kichwani, chawa.
Allahu akbar, subhanallah.
Basi madudu yale ile nywele iliyotoka mule katika nywele zao ndio ilidondoka kwenye Qur'ani.
Naam.
Watu wakanywa maji kwa kutegemea ndio itatibu corona na maradhi mengine. Kama mtu aliyekuwa muotaji aliyeota ndoto hiyo akawahabarisha watu dunia nzima kuwatia katika shirki, maanake ni kuwatia watu katika shirki, umeelewa eh?
Tayib. Naam. Watia katika shirki, naam.
Matokeo yake wamepata sumu, watoto wako hospitali wamelazwa.
Subhanallah.
Nayazungumza haya kwamba Waislamu tusio watu wa kukurupuka.
Ndio.
Kila jambo linalosemwa linakuwa halitizamwi. Injaakum fasikum binabai fatabayanu.
Naam.
Umeona kikujeni habari yoyote ile inaletwa na mtu ambaye si wa kuaminika, basi kwanza ichunguzwe.
Tayib. Tayib.
Unafahamu eh? Wako watu kazi yao kuharibu tu, kuharibu tu, wamelitengeneza na utakuta ile jambo limetengenezwa kwa makusudi kuumiza watu.
Naam. Kabisa.
Unafahamu eh? Nywele hiyo leo ukifungua misafu nyingine unakuta nywele ya kipilipili.
Tayib. Naam, tayib.
Ukitafuta msafu mwingine utakuta nywele kama zangu ngumu kama nini. Ukitizama msafu nyingine unakuta singa. Mtume huyo ana nywele za aina ngapi?
Allah
Ana kipilipili, ana singa, ana subhanallah.
kabisa. Naam.
Kwa kweli hili jambo halifai, na mimi nazungumza wazi ndugu zangu, hili ni jambo la uzushi, tena uzushi mkubwa, na tutarajie sasa hivi kuja mambo mengi sana ya kuzuazua ili kuwaweka watu tension katika jambo fulani kwa faida ya watu ambayo haina faida yoyote zaidi ya kuumiza watu.
Allah.
Turudini katika Qur'ani na Sunna. Qur'ani ni shifaa, ni ponyo. Qur'ani inaondosha matatizo, Qur'ani inaondosha umaskini, Qur'ani inaondosha maradhi. Hakuna kitu chingine zaidi ya Qur'ani. Naam.
Hakuna kitu kingine zaidi ya Qur'an. Ama kwa hakika Shekhe umetiririka vizuri sana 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 kabisa kuhusiana na habari za uzushi au vitu vyenye kufikirika, na umeuliza, yani umezungumza swala zuri kwamba leo hii nywele zinaonekana za tofauti tofauti. Sasa huyo mtume mara nywele ana nywele gani?
Ana nywele gani?
Jambo zuri sana. Naam Sheikh, sasa unatuambia vipi kuhusiana na mambo kama haya yenye kuzusha zusha na nini? Bila shaka imeenea sana hii habari.
Hii katika dalili za kiyama. Katika dalili za kiyama watu watakuja kila mmoja na uzushi wake.
Naam.
Mnifahamu eh?
Tayib.
Na tujue kwamba wapotoshaji hawa walikuweko toka wakati wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu zishazuka, watu wametengeneza Qur'ani feki. Umeelewa eh?
Kabisa.
Wakaongeza sura katika Qur'ani.
Naam.
Walisahau kwamba kitabu cha Qur'ani, wa inna lahu lahafidhun.
Tayib.
Mwenyezi Mungu anasema sisi ndo tumekiteremsha na sisi ndo tutakilinda. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe anailinda Qur'ani.
Naam. Tayib.
Umenifahamu eh? Walijaribu watu wengi sana toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kutengeneza Qur'ani feki, kuwahabarisha watu habari za uongo.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Umeelewa eh?
Naam.
Mwenyezi Mungu hakusimama nao.
Naam.
Na ili tujue kwamba walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawako radhi Mayahudi na Manaswara mpaka ufate mila zao.
Tayib. Na manaswara.
Umeelewa eh?
Naam.
Wao hawana shida wewe ubadilishe jina, labda uitwe Alex au uitwe nani.
Ndio.
Wao wana shida yako wewe na baki na jina lako la Salum Mardhia, lakini ufate ule kama wanavyokula wao, ulale kama wanavyolala wao, uishi kama wanavyoishi wao.
Tayib. Naam.
Na uzushi mwingi sana umetiwa katika Qur'an. Kuna hadithi moja niliiona tena imeandikwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man akala tamra dakhala aljanna, atakayekula tende atakwenda peponi.
Naam. Sallallahu alaihi. Subhanallah. Tayib. Naam. Subhanallah.
Basi makafiri na watu wanaomwasi Mungu wote peponi, hamna moto.
Kwa kula tende tu.
Tende kila mtu anakula.
Allahu akbar. Naam.
Tena wanaandika sa rawahu Tirmidhi wa sanaduhu jayyidun.
Subhanallah.
Umeelewa vizuri eh? Watu wanapotosha umma.
Naam.
Natengenezwa hadithi za uongo.
Kabisa.
Leo utasikia hadithi hii mustalahul hadith, hii hadithi sahihi, ni kwa sababu watu walitia uzushi mwingi sana kutaka kuwaporomoa watu katika ibada.
Mm. Tayib. Mm. Naam.
Umeelewa eh?
Tayib.
Na hapa ilikuja hila za Kiyahudi na hila za Kinasara na watu mbalimbali wasiotakia mema Uislamu kutaka kuwavuruga watu.
Mm. Naam. Uislamu taban. Naam.
Sasa inaendelea, kuna watu wanapotoshwa na mashaitani.
Mm. Naam.
Mtu anajiotea, linakuja jitu jeusi usiku la kusimamia, alafu limevaa nguo nyeusi, akwambia ana Muhammad. Kwa hiyo unatakiwa ukanywe nywele katika msahafu.
Subhanallah.
Kaota jini tu, pengine subiani tu limejigeuza sura, alafu anakwambia mimi ni fulani.
Katika msahafu. Mm. Naam. Tayyib.
Umeelewa?
Mm.
Humuoni vizuri sura yake. Hata huyo aliosema kamuota mtume, ukimwambia shakili ya mtume iko vipi, hawezi kukwambia, kwa sababu si Mtume Muhammad.
Mm. Tayyib. Sallallahu.
Mtume akija katika ndoto kaja kweli.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Huyu aliyekuja si mtume. Mtume hawezi kukwambia ukachukue ndevu kaitia kwenye msahafu. Kwani ndakuhangaisha kutese?
Mm. Kabisa.
Anaweza mtu akaota ndoto akakwambia, akaja na Mtume swalla sallam akamwambia kwamba kasome aya hii, ushanifahamu eh?
Mm.
Inna Allaha wasi'un alim, mara 50.
Mm.
Basi atakaposoma mtu katika maji atakakinywa atapona. Hiyo inakuwa sawa.
Naam. Tayyib.
Umefahamu eh?
Mm.
Au fanya hivi. Kuna vitu vingi tumefundishwa katika Qur'ani dhidi ya tiba kwa maradhi.
Naam.
Mimi nimeitaja tiba ya maradhi ya corona, tiba ya maradhi yoyote.
Tiba. Mm. Ya maradhi aina mbalimbali. Tutakuja kuangalia baadaye zaidi. Lakini shekhe, baada ya kuzipata bila shaka ni kwamba ilienea hii habari na wewe ni miongoni mwa matabibu. Baada ya kuipata hii habari wewe ulifanya?
Nilisawijika sana uso wangu na nikajua hichi kitu sikufanya papara, kwa sababu habari ikikujia kwanza unamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo Mungu kakupa ya kumuuliza.
Naam. Tayyib. Mm. Mm. Naam. Naam.
Umenifahamu eh? Kwa hiyo katika hilo, baada ya kufanya yangu na kumuuliza Mungu katika tawassul zangu ninazozijua, nikajua ni habari ya uzushi, si habari ya kweli, inataka kuwaumiza watu.
Tayyib. Naam. Naam. Tayyib. Mm.
Na ndio maana leo nimesimama katika TV ya Zinjibar TV, TV bora kabisa duniani sasa, ambayo yuko YouTube, na usisahau kusubscribe na kulike na kushare.
Mm. Mm. Naam.
Nia ni kuwahabarisha watu juu ya mambo mbalimbali. Tiba sahihi ni ipi na tiba ya kishirikina ni ipi.
Tayyib.
Hii ya nywele tiba ya kishirikina na si tiba, ila ni kujitia maradhi katika kwanza nywele ina asili ya plastic.
Mm. Naam.
Unifahamu eh?
Tayyib.
Na ile nywele inaweza ikaja ikalifunga chango lako huko likakatika, maana ile inakata. Unifahamu, ukaondoka duniani.
Allahu akbar. Naam. Subhanallah.
Hakuna tiba ya kunywa nywele jamani.
Mm. Mm. Tayyib.
Kuna miti maalum Mungu kaiweka ni dawa, sio nywele.
Ni dawa inshallah. Asante sana Sheikh. Naam Sheikh, tunaendelea sasa katika maudhui yetu kuhusiana na uzushi huu. Nasema kwamba baada ya kupata hii habari ukafanya zile harakati za tawassul na nyingine, na ukasema kuna ufumbuzi wake juu ya mambo haya na si kukimbilia kwenye ushirikina.
Watu wanasahau kwamba Qur'ani inajitosheleza.
Naam.
Watu kuna baadhi ya watu washazoea kuvunjiwa nazi, umenifahamu eh?
Mm. Aiwa. Tayyib.
Kwa kufukiwa katika shimo, anatiwa mtu baharini, anafukiwa katika shimo, anabaki kichwa tu juu, anaambiwa ndio tiba.
Naam. Mm. Tayyib.
Subiri siku moja utafunwe na nge huko chini, ndio utajua tiba au sio tiba.
Allahu akbar. La hawla wala.
Umeelewa? Ushafukiwa pale, alafu nge waje wakutafune kuanzia miguuni mpaka sehemu za siri, ndio utalijua balaa lake.
Subhan. Allahu akbar.
Umeelewa? Sasa wanasahau kwamba tiba ni Qur'ani, na hii inamuumiza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kutoka katika misingi ya Qur'ani.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mm.
Qur'ani imejitosheleza.
Mm.
Qur'ani ni shifa. Qur'ani inataka mtu awe na kubuli tu anayekufanyia dua.
Mm. Tayyib.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Mwenyezi Mungu akishakumpa mtu kubuli na akamjalia akawa mcha Mungu na walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakusomea qul huwallahu, unapona maradhi ya miaka 50.
Mm. Mm. Naam. Tayyib. Naam.
Anakusomea Ayatul Kursi, mashaitani yote anakuacha.
Tayyib.
Anakusomea katika Suratul Hashra ya mwisho, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal. Zote ni silaha hizi.
Tayyib.
Unakaa vizuri, unaishi vizuri. Tuache mambo ya kunywa kunywa nywele, mtakufa jamani.
Mm.
Haya mambo ni uzushi unatengenezwa.
Subhanallah. Naam, naam, kabisa.
Leo utaambiwa nywele, kesho atakuja mwingine atasema kinyesi cha punda kumbe dawa ya corona.
Mm. Mm. Tayyib, kabisa.
Umefahamu eh? Utakunywa kinyesi cha punda unaenda unakufa.
Mm.
Mwingine kesho atakuja kukwambia miguu ya chura.
Mm.
Umeelewa?
Ah, kabisa.
Kila mtu anajaribu kuzungumza vitu mradi kupotosha. Na ndio maana mambo haya yamekatazwa na watu, viongozi wa nchi mbalimbali wanasema watu wasijiripokee tu kuzungumza maneno kuhusu corona, hawana uhakika nayo.
Naam. Mm. Tayyib.
Fasalu ahla dhikri, tuwaulize madaktari juu ya tiba ya maradhi haya.
Mm.
In kuntum la ta'lamuna, ikiwa mimi na wewe hatujui kitu. Lakini maradhi mara nyingi katika miji, katika dunia kama haya yalishatajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Umefahamu?
Mm. Tayyib.
Fitna ikizidi katika nchi, umefahamu, dhulma ikizidi, watu wakiwa wanadhalilishwa, watu wanadhulumiwa, watu hawapati haki sawasawa, na ikiwa watu hawana amana, yani hawalindi amana za watu, umeelewa vizuri eh?
Naam. Mm. Tayyib. Mm. Tayyib. Mm. Naam.
Maasi yakizidi, zinaa, ulevi, ushirikina, Basi angalieni, Mwenyezi Mungu anasema nitawaletea rihu ahmar, upepo mwekundu.
Tayib.
Wanamuuliza Mtume nini upepo mwekundu? Anaambia ni maradhi ya mripuko, yani upepo mwekundu ni wa maangamizo.
Tayib. Naam.
Umeelewa vizuri? Mungu akisema rih ahmar, basi ni upepo mwekundu wa kuangamiza.
Tayib. Naam.
Ushafahamu eh? Akisema riyah, basi ujue hiyo ni faida, ina faida. Lakini akisema rihu, basi ujue ni adhabu. Katika Qur'ani kitaja rihu adhabu ni tofauti.
Ni tofauti na matamshi.
Rihu ni adhabu.
Tayib.
Umeelewa eh? Sasa hii kishasema watu waangalie falyantadhir hii rihu ahmar.
Naam.
Umenifahamu vizuri eh?
Taban. Naam, naam.
Sasa maradhi ya milipuko haya dawa yake ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, istighfar na kumtaka Mungu msamaha, hasa katika mwezi huu tunaomalizia wa Rajab. Umenifahamu eh?
Tayib.
Tukamwomba Mungu msamaha kwa wingi, tukaleta tawassul, adhkari sabaha wal masaa, katika njia yoyote unayoweza.
Naam. Tayib. Naam.
Umeelewa eh? Basi Mungu atakuondoshea maradhi. Tuache kunywa nywele, tuache kutumia vitu tu vya kubunibuni vya watu ambavyo wanavitengeneza kuutia fadhaa ulimwengu. Manake message hile imetembea dunia nzima. Maskini za Mungu, kina mama wamekunywa nywele, wengine wamelazwa hospitali, wamefanya vitu ambavyo havimo katika Qur'ani, wameingia kwenye shirki bila ya wao wenyewe kujua.
Kabisa. Naam, Sheikh, kuna swala hapa kwamba je, kwa wale ambao tayari walikwisha fanya jambo hili vipi? Yuko msikiti.
Kwanza walete istighfar. Unafahamu eh? Hichi kitu wamefanya kwa kutokujua. Unajua watu wana maradhi, watu wanaumwa.
Naam.
Sasa mtu akiwa anaumwa akisikia hichi dawa atakikimbilia anywe. Na mtu akifungua msahafu anakuta nywele, kumbe nywele zako mwenyewe.
Tayib. Naam.
Umeelewa eh?
Tayib.
Au nywele za msomaji wa Qur'an. Pengine hata hawa waliofungua Qur'ani mara hii hata kusoma Qur'ani yenyewe hawaisomi.
Kabisa kabisa, naam.
Umeelewa vizuri eh?
Naam, naam.
Watu wamefungulishwa Qur'ani hata siku moja hajawahi kusoma, ana mwaka mzima hajagusa kitabu cha Mungu.
Allah. Naam, naam.
Sasa hiyo nywele ya msomaji, unafahamu eh? Wewe ushangae nywele mara kipilipili, mara ya singa, mara nywele ngumu kama yangu.
Kabisa.
Wewe unafikiri huyo mtume ana nywele za aina ngapi?
Kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Sasa kuna mambo mengine akili yako tu inaweza ikafikiri ikajua kama hichi kitu hakifai.
Naam, naam.
Jamani, tuache kabisa shirki, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tiba sahihi kitabullah wa sunnatu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunatamani kuendelea na kipindi lakini director ananiashiria kwamba dakika zimemaliza. Tupe nasaha tupate kufunga kipindi, Sheikh.
Nasaha, turudini kwa Allah. Tuna matatizo, umenifahamu eh?
Naam. Tayib.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nusra. Saa nyingine watu wamepigwa uchawi, wamefanyiwa vitu vya kufungwa fungwa, umenifahamu?
Tayib. Amin. Amin. Naam.
Kuna mtu amesema juzi, shekhe, hapo pa kufunga riziki, hapo riziki anatoa Mwenyezi Mungu, mtu hawezi kuifunga.
Naam.
Usiseme hivyo. Riziki anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uchawi upo.
Naam. Tayib.
Kuna uchawi wa mtu kufungiwa kwamba riziki Mungu utaipata, lakini hutoipata kama ambavyo ilivyokuwa inatakikana uipate. Ndio maana ikaitwa uchawi, yani kukufungia vitu vyako, kukutia maradhi na vitu vingine.
Naam.
Ukisema kwamba kuna mtu hawezi kuifunga riziki yako, ina maana kuna mtu hawezi pia kukutia maradhi katika mwili wako.
Tayib. Naam.
Wachawi wanatia maradhi na wanaizuia, ingawa riziki anaileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao wanakucheleweshea ile riziki usiipate kwa wakati.
Naam.
Sasa hivi kitu vyote hivi viko unavyo, tabu ya riziki, matatizo ya afya, maradhi, vitu vya ajabu ajabu, ndoto za ajabu usiku, kupigana na watu usingizini, unaota unafukuzwa we usiku mzima mpaka unafika alfajiri wewe unafukuzwa.
Tayib. Naam. Tayib. Naam.
Ufanye nini?
Naam.
Rudi katika dua inaitwa Hizbun Nasir ala al-A'dai.
Tayib.
Maana yake dua hii ni mlango wa kunusuriwa na maadui.
Tayib.
Inasomwaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza wa kana 'inda Allahi wajiha wajihan fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabin.
Amin. Amin. Amin.
Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin.
Amin. Amin. Amin.
Ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarullah kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyyin man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah.
Amin. Amin.
Kisha soma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Amin. Wa huwa al-aliyyul azim.
Kisha utasoma law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah.
Amin ya Rabbi, amin. Amin.
Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Kisha utasoma nu'idhu nufusana billahi ta'ala min kulli ma yasma'u bi udhnayn wa yabsiru bi aynayn wa yamshi bi rajulayn wa yabtishu bi yadayn wa yatakallamu bi shafatayn. Hassantu nufusana billahi al-khaliq al-akbar min sharri ma nakhaf wa nahdhar min al-jinni wal ins min al-jinni wal ins min al-jinnati wan nas wa an yahdhurun. Azza jaruhu wa jalla thana'uhu wa taqaddasat asma'uhu wa la ilaha ghayruhu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri aduwina wa na'udhu bika min shururihim wa tahyulihim wa makrihim wa maqaidihim fi nar man arada adawati min aljinni wal ins.
Amin.
Ya Hafidh ya Hafidh.
Amin.
Ya Kafi ya Muhit.
Amin.
Subhanaka ya Rabbi ma na'zama sha'nak Wa a'azza sultanak.
Amin. Amin.
Tahassantu billahi Wa bi asma'illahi Wa bi ayati llahi Wa malaikati llahi Wa anbiya'i llahi Wa rusulillahi Was-salihina min ibadillah.
Amin. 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 Amin.
Hassantu nufusana bila ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah Sayyid sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma harusna bi'ainika allati la tanam واكنفنا بكنفك الذي لا يرام.
Ya Rab. Amin. آمين.
وارحمنا بقدرتك علينا.
آمين.
فلا تهلكنا وأنت ثقاتنا ورجاؤنا يا الله.
آمين.
يا غياث المستغيثين.
آمين.
يا غياث المستغيثين.
آمين.
يا غياث المستغيثين.
آمين.
يا درك الهالكين.
آمين.
يا درك الهالكين. يا درك الهالكين.
آمين. آمين.
اكفنا شر كل طارق يترك بليل أو نهار.
آمين.
إلا طريقا يترك بخير إنك على كل شيء قدير.
آمين.
بسم الله نرقي نفوسنا من كل ما يؤذينا من كل حاسد.
آمين.
من كل حاسد.
آمين.
من كل ساحر.
آمين.
من كل الشيطان.
آمين.
والصبيان.
آمين.
وعفريت من الجن.
آمين.
والشمحروش المحبة.
آمين.
وكل عدو الله باقي.
آمين.
اللهم شتت شملهم.
آمين.
فرق جمعهم يا رب العالمين.
آمين.
الله شفائي بسم الله رقيت. اللهم رب الناس.
آمين.
أذهب البأس.
آمين.
اشفيهم أنت شافي.
آمين.
وعافهم أنت المعافي.
آمين.
لا شفاء إلا شفاؤك.
آمين.
شفاء لا يغادر سقما ولا ألما.
آمين.
يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد ارفع عنا كل تعب شديد.
آمين.
واكنفنا من الحد والحديد والمرض الشديد والجيش العنيد.
آمين.
واجعل لنا نورا من نورك.
آمين.
وعزا من عزك.
آمين.
ونصرا من نصرك.
آمين.
وبهاء من بهائك.
آمين.
وعطاء من عطائك.
آمين.
وحراسة من حراستك.
آمين يا رب.
وتأييدا من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام.
آمين يا رب.
والمواهب العظام.
آمين.
نسألك أن تكفينا من شر كل ذي شر.
آمين.
إنك أنت الله الخالق الأكبر.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. والحمد لله رب العالمين ظاهرا وباطنا وعلى كل حال يا أرحم الراحمين. بفضل
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام Walhamdulillah rabbil alamin.
على المرسلين والحمد لله
Asante sana Sheikh Salim Mardhia, asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufikia tamati ya matangazo yetu haya, hali kadhalika kuweza kuishukuru crew yangu nzima kuanzia kwa DOP Kahale, asante sana. Asante sana mchanganya picha aliyokuwa katika hali ya tamaman kabisa, naye si mwingine Ali Hasira, asante sana. Asante sana vile vile mahariri wetu au mshauri Bwana Bakari Masudi au BM, asante sana. Asante sana ndugu yangu Mansur Al Rawahi, asante. Asante na dereva wetu ndugu yetu Yusuf, asante sana. Asante sana vile vile wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo ulimwenguni, tunashukuru sana sana sana. Siwezi tena kuwataja majina kwa sasa kutokana na wakati, lakini nakushukuru sana sana na nakwambia asante sana. Asante sana vile vile shekhe wetu naye vile vile Sheikh Abdurrahman ambaye alikuwa katika kipindi cha mwanzo kuhusiana na Isra na Mi'raj. Asante sana. Shekhe wetu Sheikh Salim Mardhia, kiboko gwiji katika masuala ya tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisuna. Asante sana.
Mashukuru.
Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.